Mimi nilihamasika kwa mambo matatu. Cha kwanza kabisa, michezo ni furaha. Cha pili kabisa, michezo ni ajira. Siku hizi mnaona wachezaji wanalipwa pesa nyingi. Lakini kubwa zaidi la tatu ni hamasa ya uchaguzi wa 2025. Ndugu zanguni, nimehamasika kufanya hivyo ili vijana wangu, vijana wenzangu mfurahi. Na imani kwa jambo hili sasa. Ninapoendea nataka niandae kila mwaka niwe napigisha ligi ili mfurahi wote. Na zawadi itaongezeka, itakuwa milioni, saa zingine mpaka milioni 2. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi kama kiongozi nimetimiza wajibu wangu, nimeahidi na nimetekeleza. Ligi hii nimeiandaa, mshindi wa kwanza amepata 500,000, mshindi wa pili 200,000, mshindi wa tatu 100,000. Lakini shabiki bora 50 na wachezaji bora na kuna kocha bora, wote mmepata zawadi zenu. Mimi kama kiongozi nimeahidi na nimetekeleza.
Tulianza na vilabu 10. Sasa mpaka hatua hii tumefikia hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe kuwa kwamba kuna robo ishapitika, tukafanya mchujo na pia tukaja katika hatua ya nusu fainali. Hatua ya nusu fainali ilipofanyika ilikuja ikachezeka mchezo ambao tukaja tukampata mshindi ambaye ni watatu, na hatimaye leo ilikuwa ni final say ambao leo Msigalo anahitimisha mashindano, na hii inakuwa ni kwamba nje na uongozi ni kwamba ni kiongozi ambaye yeye anapenda sana kuwaweka vijana pamoja.
Kwa kuliona hili kwamba sisi vijana furaha yetu iko wapi, nikushukuru kwa hilo mzee wangu. Vile vile nishukuru kabineti nzima ya uongozi iliyosimamia mashindano haya tangu kuanza mpaka leo tulipoenda kufikia. Niwashukuru timu shiriki zote tulizokuwa katika michuano, tumeanza pamoja mpaka leo tumekuja kutamatika. Tusivunjike mioyo kwa sababu siku zote bingwa lazima awe mmoja. Sisi tuliokuwa mabingwa sio kwamba tunajua sana kuliko nyinyi, isipokuwa kila kitu kinaenda na maandalizi pamoja na bahati.
Napenda kuwashukuru waliotusapoti katika mashindano haya mpaka leo tumefikia mwisho. Naenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kusema tu, Mheshimiwa Diwani, tunataka usiishie hapa. Tuendelee, vijana tupo na tunaendelea kufanya kazi.